Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waandamanaji Malawi wataka tume ya uchaguzi kujiuzulu huku serikali ikipiga marufuku matangazo ya moja kwa moja. Baada ya miaka mitatu ya mapambano, Nigeria yakaribia kutangaza kutokomeza kabisa polio. Mbunge aliyofukuzwa bungeni nchini Kenya kwa kuingia mjengoni akiwa na mwanaye wa miezi 5, tutasikia kutoka kwao. Katika habari za michezo usiku huu, CAF yamaliza utata. Shirikisho la soka la Afrika lasema Esperance ndio mabingwa halali wa Afrika baada ya mchezo wa fainali kujaa utata. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mamlaka ya kuratibu mawasiliano nchini Malawi imeviamuru vyombo vya habari zikiwemo redio na televisheni kuacha kurusha matangazo ya moja kwa moja ya maandamano yanayoendelea nchini humo kufuatia mzozo wa matokeo ya uchaguzi uliomalizika mwezi Mei mwaka huu. Jumanne, vikosi vya usalama nchini humo vilijaribu kudhibiti waandamanaji mitaani. Kulikuwa na mkesha wa waandamanaji kuamkia leo, huku hadi mchana walikuwa wamekusanyika katika bunge la nchi hiyo. Zawadi Machibya ametuandalia taarifa hii.
Wamekuwa barabarani kwa miezi kadhaa sasa katika miji mikubwa nchini Malawi. Wapinzani hawajakubaliana na matokeo ya uchaguzi uliofanyika mwezi Mei mwaka huu. Ni maandamano yanayoratibiwa na vikundi vya kutetea haki za binadamu vikidai tume ya uchaguzi ilishindwa kusimamia uchaguzi huo. Mamia ya waandamanaji katika mji wa Blantyre jana walifunga barabara na kuchoma magurudumu wakitaka tume ijiuzulu. Wanajeshi walisambazwa mitaani katika miji mikubwa ya Mzuzu, Lilongwe na Blantyre kurejesha hali ya utulivu baada ya kile kinachoitwa maandamano ya mamilioni kugeuka ghasia na uporaji. Sasa serikali ya Malawi imechukua hatua nyingine ya kujaribu kudhibiti maandamano katika miji mikubwa nchini humo. Mamlaka ya kuratibu mawasiliano MCRA imepiga marufuku matangazo mubashara ya waandamanaji isipokuwa yawe yamerekodiwa. Hata hivyo, mji mkuu Lilongwe, mamia ya waandamanaji bado wameweka vituo na kushikilia msimamo wao. Wanasiasa mbalimbali wamekuwa sambamba na waandamanaji, akiwemo makamu wa zamani wa rais Saulos Chilima aliyesisitiza maandamano yataendelea mpaka mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na makamishna wake wajiuzulu.
The courts have said nobody can.
Mahakama imeshasema hakuna anayeweza kusimamisha maandamano. Tunatakiwa kuendesha kwa amani bila silaha, na ndivyo tunavyofanya. Hatuna silaha hapa na tunatembea kwa amani. Sioni kwa nini wanajaribu kutuzuia.
Rais Peter Mutharika alipata ushindi mwembamba katika uchaguzi wa awamu yake ya pili mwezi Mei. Vyama vya upinzani vililalamikia kuwepo dosari kwenye uchaguzi, ikiwemo matokeo kwenye vituo vya uchaguzi kufutwa au kurekebishwa kwa wino. Chama cha Malawi Congress kimepeleka shauri mahakama kuu kufuta matokeo ya uchaguzi na kuamuru uchaguzi urejewe tena. Kesho jopo la majaji wa mahakama kuu linalokaa kama mahakama ya katiba litakaa kuangalia madai hayo kujaribu kutatua mgogoro huu ambao umewasha moto katika mitaa ya nchi inayofahamika kuwa ya amani. Wachambuzi wanasema ikiwa mahakama itaruhusu uchaguzi mpya ufanyike, itakuwa ni mara ya pili barani Afrika kwa majaji kubatilisha matokeo ya uchaguzi. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na sakata hilo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Pakistan imemfukuza balozi wa India na kusitisha biashara na nchi hiyo baada ya India kuliondolea jimbo la Kashmir hadhi yake maalum. Uamuzi huo umepitishwa na kamati maalum ya kitaifa mjini Islamabad. Taarifa imesema Waziri Mkuu Imran Khan ameamuru njia zote za kidiplomasia zitumiwe katika kuelezea wazi kile alichosema ni uongozi wa India wa kibaguzi. Kampuni ya madini Glencore inapanga kuacha uchimbaji katika mgodi mkubwa zaidi duniani wa kobalti. Bei ya madini hayo yanayotumiwa kutengenezea betri za magari imeshuka sana kutokana na wingi katika soko. Kampuni hiyo yenye makao makuu yake nchini Uswisi imesema hakuna faida itakayopatikana kutoka katika mgodi wa Mutanda kusini mwa Jamhuri ya Demokrasi ya Kongo.
Rais Donald Trump leo amefika Dayton, Ohio, kati ya miji miwili ya Marekani iliyokuwa na matukio ya mashambulio ya risasi mwishoni mwa wiki. Watu 31 waliuawa. Ziara yake ambayo itafuatiwa na kwenda El Paso, Texas, inaendelea wakati kuna ubishi ikiwa huenda lugha anayotumia kupitia Twitter na hotuba zake ndio imesababisha ghasia zinazofanywa na wanaohisi wazungu ni tabaka bora. Na Nigeria inakaribia kutangazwa kuwa hakuna tena ugonjwa wa polio ikiwa hakutapatikana wagonjwa wapya ifikapo Agosti 21 mwezi huu. Itatimia miaka 3 tangu virusi vya ugonjwa huo kutambulika kuonekana mara ya mwisho. Jambo hili linaifanya shirika la afya duniani kuanza mchakato wa kutangaza rasmi kwamba hakuna tena polio nchini Nigeria. Nchi hiyo ni moja ya nchi tatu tu zilizosalia duniani ambazo bado hazijaweza kutokomeza polio pamoja na Pakistan na Afghanistan. Lakini ilikuwaje Nigeria imeweza kupata mafanikio kudhibiti polio? Suluma Kasim anatueleza.
Wafanya kampeni wanafanya shughuli zao juu ya jinsi ya kupambana na polio. Zainab Mustafa ni mmoja ya watu 4,000 wanaojitolea katika jamii hii ya jimbo la Kano kaskazini mwa Nigeria. Wao hupita kila nyumba na kuwaelezea watu umuhimu wa chanjo ya polio. Hadi sasa wakazi walikuwa wakikataa kabisa chanjo hii, wakidai kwamba itawafanya watoto wao wasiweze kuzaa na pia ni kinyume cha dini yao.
How to collect this immunization.
Mwanzo ilikuwa vigumu, baadhi ya wazazi wamekataa kabisa kuwapa watoto chanjo, wakisema hawajui ni kitu gani na kwamba watoto hao hawatoweza kuzaa baada ya ndoa. Nikakaa nao chini, nikawaeleza kwamba hata mimi mwenyewe nimepewa chanjo, nikawaonyesha kila kitu.
Nafia Abubakar pia anasambaza taarifa kuhusu polio. Yeye mwenyewe ni mwathiriwa wa polio.
Natumia hali yangu hii kuwaelimisha wazazi kuhusu umuhimu wa kuwachanja watoto wao ili kukomesha polio kabisa hapa.
Ni kampeni kama hizi ndizo zilizofanya jimbo la Kano kukomesha polio. Imetimia miaka 5 sasa. Lakini mambo hayajaisha, kwani serikali na washirika wa kimataifa wanaendelea na juhudi za kuleta chanjo nyingi sana na pia kuwafahamisha watu kuhusu polio. Kituo hiki cha dharura cha serikali pia zinahifadhi chanjo katika ghala zenye ubaridi ili kusambaza zaidi kote katika jimbo hili. Tulikwenda katika madrasa ya Khalid Ibn Walid Islamia. Chuo hiki kinasaidia kuwafahamisha watu kuhusu umuhimu wa chanjo. Viongozi wa Kano wamekuwa wakisaidia sana kuwaelezea watu kuhusu chanjo ya polio.
Tatizo ni kwamba watu wanasema chanjo ina madhara, lakini siyo hivyo kabisa. Hata Emir wa Kano alikuja na kuonyesha hiyo chanjo na akanywa mbele za watu ili kuwahamasisha watu kuwa chanjo haina madhara yoyote.
Mwaka 2017 watoto asilimia 19 walipata chanjo. Mwaka mmoja baadaye idadi ikaongezeka na kuwa asilimia 46. Hii ni kwa mujibu wa shirika la UNICEF. Ikiwa hakutakuwa na taarifa zozote za wagonjwa wapya wa polio ifikapo Agosti 21, basi shirika la afya duniani itaanza mchakato wa kutangaza kwamba Nigeria ndio nchi ya mwisho barani Afrika kukomesha polio. Uamuzi wa mwisho unatarajiwa kutolewa katikati ya mwaka 2020. Hapo tena ndoto ya Nigeria itatimia. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Hii ni Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Waandamanaji nchini Malawi wanaopinga kuchaguliwa kwa Rais Peter Mutharika wamekuwa wakiandamana kwa muda wa miezi kadhaa sasa, wakisema uchaguzi ulikuwa na dosari nyingi. Nigeria itatangazwa kutokomeza polio Agosti 21 ikiwa hakuna mgonjwa mpya atapatikana. Na mwaka mmoja uliopita Rais Donald Trump alianza kuiwekea vikwazo Iran. Hii ni baada ya Marekani kujiondoa katika makubaliano ya kimataifa ya nyuklia mwezi Mei mwaka 2018. Uongozi wa Trump unasema hivi ndivyo vikwazo vikali zaidi kuwahi kuwekwa kwa Iran. Wanaelezea kwamba vikwazo hivi vinakusudiwa kuibana serikali na wala sio raia wa kawaida wa Iran, lakini vikwazo vina athari kwa maisha ya kawaida nchini Iran. Tumechagua vitu vitano kuelezea athari hizo. Alex Muridhi anatuambia zaidi.
Vitu hivi vinatueleza nini kuhusu athari za vikwazo nchini Iran? Kitu cha kwanza ni dawa. Imekuwa vigumu kuipata na ghali zaidi. Vikwazo havitazamiwi kuathiri dawa, lakini baadhi ya makampuni ya dawa hayataki kuiuzia Iran ili yawe upande wa Marekani. Hii imeleta upungufu na kuhatarisha maisha ya maelfu ya watu.
Watu wanaoteseka kwa saratani, kifafa au wenye damu isiyoweza kuganda wanahangaika kupata tiba. Ndege ni kuukuu mno na bado zina mahali pa kuwekea jivu unapopumzisha mikono. Baadhi ya Wairan wanasema ni majeneza yanayoruka angani, na si ajabu katika miaka 25 zaidi ya watu 2000 wamekufa katika ajali za ndege za Iran. Kwa miaka 40 mashirika ya ndege nchini Iran yamejitahidi kuzitunza ndege. Kwa nini? Kwa kuwa vikwazo vya kibiashara viliwekwa mwaka 1979 baada ya tukio la kuzuiwa mateka katika ubalozi wa Marekani mjini Teheran. Iran baadaye iliwekewa vikwazo zaidi kutokana na mpango wake wa nyuklia, lakini chini ya makubaliano ya kimataifa mwaka 2015 walikubali kudhibiti baadhi ya shughuli zao za nyuklia. Kinachofuata, wino na karatasi, vyote ni haba Iran. Bei ya karatasi imepanda mara tatu tangu Marekani kujiondoa kutoka kwa makubaliano ya nyuklia. Siyo habari nzuri kwa wachapishaji magazeti na vitabu. Magazeti mengi yaliyostawi sasa yamepunguza kurasa. Kutokana na masharti makali ya uhuru wa vyombo vya habari nchini Iran, waandishi na wachapishaji wanasema kutokana na hali hii itakuwa vigumu zaidi kuiwajibisha serikali. Hii ni kilo moja ya nyama nyekundu na imekuwa ni starehe Iran. Bei yake ilikuwa ni $10 kabla vikwazo vipya kuanza. Sasa bei ni maradufu. Kutokana na vikwazo ni vigumu kuagizia chakula. Kwa hiyo watu wengi wamelazimika kuondoa nyama katika mlo wao. Programu tumishi na simu za mkononi za kisasa hutumiwa na Iran kuagizia teksi au chakula. Lakini makampuni mengi ya kimataifa kama Uber hayapo nchini Iran. Kwa hiyo wa Iran walibuni programu zao wenyewe kama hii Snap. Lakini watumizi wa simu ya iPhone hawawezi kupakua programu hizi kutoka duka la Apple kwa kuwa haiendelezi programu katika nchi zilizowekewa vikwazo. Teheran na Washington wanalaumiana wenyewe kutokana na vikwazo, lakini ni raia wa Iran anayehisi kubanwa. Alex Mureithi, BBC.
Na mbunge mmoja nchini Kenya leo ametimuliwa bungeni baada ya kuingia kwenye kikao akiwa na mwanaye mchanga. Mwakilishi wa kaunti ya Kwale, pwani ya Kenya, Zulekha Juma Hassan aliingia bungeni akiwa na mwanaye wa umri wa miezi 5. Aliagizwa kutoka nje ya bunge na spika akitaja kitendo hicho kama kisichoambatana na taratibu za bunge. Kabla ya kuzungumza na mbunge huyu, tusikie kwanza wananchi wa Kenya wanasemaje kuhusiana na tukio hili.
Hakuwa na mtu wa kumchungia mtoto, unaona? Na mtoto lazima apate kuchungwa. Sasa kama hakuwa na haja na ako na kazi huko parliament, ilibidi aende ama itabidi aende naye. So I don't see kama kuna mistake alifanya hapo hivyo. Yeah, sasa inafaa kila mtu akae na utu. Yeah.
Wangempatia tu chance afanye kazi kwa leo, kwa sababu kuna ile sababu ilifanya akaende na mtoto mahala pale. Nadhani kulikuwa na sababu, labda hakuwa na mtu wa kuachia mtoto na kazi ilikuwa inamwongoja. So kuwa alifukuzwa for me, nafikiri wangempatia tu ile chance. Yeah. Si vizuri kabisa. Ni aibu. Ni aibu.
Mama akona mtoto mdogo yenye hawezi akawacha nyumbani. Huyo mama haruhusiwi na mtoto kuingia kwa jengo la bunge au wakati mjadala unaendelea. Kwa hivyo yale yalitendeka, ninasema pole kwa huyo mama, lakini upande wa bunge walifanya nzuri kwa kuambia mama arudi na mtoto.
Maoni haya ya watu wa Kenya. Tuungane sasa na Zulekha Juma Hassan ambaye ni mama yake Mwana Baraka, yupo katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana. Imekuwa panda shuka leo. Kwanza nikuulize, kwa nini uliamua kwenda na Mwana Baraka bungeni, na nimeambiwa una wafanyakazi wawili?
Naam, mwanzo nina watano pamoja na nyumbani huko Pwani. Lakini sasa hapa Nairobi niko na wawili, lakini saa ingine hutokea dharura. Si unajua watu wanaweza gonjeka, kuweza kuwa na kazi, wataka kuwatuma hapa na hapa, na nina watoto wengine wakubwa zake Mwanabaraka. Kwa hivyo leo ikawa kama siku kama hiyo, sasa ikawa nikae nyumbani kwa masaa kidogo mpaka aje mtu wa kukaa naye. Nikasema kwa nini nikae? Kwa nini kuwa na mtoto nafanywa kama mimi ni adui ama mhalifu?
Nikasema hapana, na nikasema leo naenda na mtoto bungeni.
Na spika anasema kwamba ulipoingia bungeni hukupita katika mlango mkuu, ukapitia mlango wa nyuma.
Na bunge, naam.
Kwa nini? Ulijua utazuiwa?
Kwa sababu nilijua watanizuia, nilijua.
Kwa hiyo ulijua kwamba hairuhusiwi kuingia na mtoto.
Ni kwa sababu nilipotoa natoka najua vizuri sana, lakini sasa hatuwezi kuendelea kuishi hivyo. Mwajua bunge limekuwa na wanaume miaka mingi, wanaume wengi zaidi, na hadi sasa lina wanaume zaidi, lakini wanawake tumeongezeka na bado kuna shinikizo ya wanawake waongezeke bungeni. Lazima kutakuja wanawake ambao wako katika umri ule wa kupata watoto. Kwa hivyo zile sheria za bunge, na mimi hii ni mara yangu ya pili bungeni, kwa hivyo ni mwaka wa 7 sasa niko bungeni, na huyu ni mtoto wangu wa 3 kumzaa nikiwa bungeni, na nimevumilia muda mrefu na hakuna hata rumu ama nasari ya kuweka watoto. Wajua naweza enda na mtoto nikamweka, nikaingia bungeni, nikarudi.
Lakini tumeonyeshwa picha na spika hapa ametuma picha zinazoonyesha kwamba kuna hicho kituo au nasari ambayo wabunge waliomba tangu mwaka naibu spika ametutumia picha hizo tangu mwaka 2017 na kusema kwamba kituo hicho kipo.
Wajanja tu. Lakini si vita kama mlivyosema, kwa sababu nimezungumza leo na clerk akaniambia rumu iko leo kama saa 10 hivi. Nikamwambia mbona mimi sijui miaka hii yote na sijasikia mbunge wala staff akitaja rumu. Akasema iko, nikamwambia nipeleke sasa hivi nikaiona. Akasema utaiona kesho. Kwa hivyo kama kuko anafanya bidii haraka haraka kutengeneza rumu, pengine ni vizuri pia kuwa sasa iko rumu itapatikana, na najua pia ni vizuri kama hakuna njia nyingine ya wao kuniambia ili kwa tukio hili pia ni jambo la heri.
Kwa hiyo Mwanabaraka kesho kama ataenda bungeni atakuwa na mahali pa kucheza.
Ndio.
Nani, kwa nini hukuamua kubaki tu nyumbani mpaka utakapopata msaidizi kabla kwenda?
Kwa nini nibaki nyumbani na mimi nina kazi, nimepigiwa kura na wananchi wa Kwale County, wanataka niende nikawakilishe bungeni. Kwa nini nikae nyumbani? Na mara ngapi nitakaa nyumbani? Kwa sababu dharura, mzazi yote anajua mara kushatokea dharura. Unaweza kuandika hata mtu wa kazi, hata mimi mbunge akaamka asubuhi akaniambia nipe pesa zangu naenda zangu.
Nashukuru.
Usijue sababu nini, kuna mgonjwa, kuna jambo dharura yote inaweza kukufika. Kwa nini iwe hivyo? Kwa hivyo ifunguliwe nafasi.
Nashukuru sana.
Naam.
Nashukuru sana Bi Zuleha. Msalimie Bwana Baraka, ameshalala sio?
Afwan, haya, shukran, haya.
Asante sana. Asante sana, huyo ni Zuleha Juma Hassan. Baadaye kidogo katika habari za michezo, dirisha la usajili hapa England linafungwa kesho, lakini hakuna wanunuzi wakubwa mpaka sasa ukilinganisha na misimu iliyopita. Tutakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo. Tuangalie katika orodha ya wanawake wanaopewa pesa nyingi sana katika michezo duniani. Serena Williams ndio ametajwa kuwa anaongoza katika orodha hiyo, akifuatiwa na Naomi Osaka ambaye ni mcheza tennis ambaye msimu uliopita aliweza kuingiza kiasi cha dola milioni 29, huyo Serena Williams, na katika orodha ya watu wenye pesa nyingi sana duniani. Naomi Osaka alikuwa nafasi ya pili katika orodha hiyo, na mchezaji soka Alex Morgan wa Marekani alikuwa katika nafasi ya tatu. Angelique Kerber nafasi ya nne, na nafasi ya tano imekwenda kwa Simona Halep ambaye amemaliza katika nafasi ya nne katika orodha ya wachezaji wa kike wanaolipwa pesa nyingi katika michezo katika orodha ya Forbes. Katika soka, kamati ya nidhamu ya shirikisho la kandanda dunia Afrika limetoa uamuzi kuwa Esperance ya Tunisia ndio mabingwa halali wa klabu bingwa Afrika, ubingwa ambao umegubikwa na utata. Utakumbuka kuwa Esperance walipewa ushindi baada ya Wydad Casablanca ya Morocco kususia mchezo kwa saa nzima baada ya mchezo wa marudiano wa fainali. Hii ni kwa sababu VAR ilikuwa haifanyi kazi kwenye mchezo huo mjini Tunis na kushindwa kuamua goli la kusawazisha. Esperance walikuwa wakiongoza kwa mabao 2-1. CAF ilitaka mchezo huo urudiwe, lakini timu zote mbili zikakataa. Wiki iliyopita mahakama ya usuluhishi wa michezo ilitoa uamuzi kuwa CAF haiwezi kutoa agizo la mchezo kurejewa. Hivyo sasa Esperance itaendelea kushikilia kombe hilo. Dirisha la usajili hapa England linafungwa kesho na huenda matumizi msimu huu yakapungua ikilinganishwa na misimu kadhaa iliyopita. Timu za ligi kuu ya England zimetumia takriban paundi bilioni 1 huku mwaka jana wakitumia bilioni 1.2 na mwaka juzi bilioni 1.4. Dirisha la Ulaya linasalia kuwa wazi hadi Septemba tarehe 2.
Timu 10 za England tayari zimevunja rekodi zao za msimu huu. Lakini tukitazama baadhi ya uhamisho uliokamilika katika saa 24 zilizopita, Watford wameweza kumsajili mshambuliaji huyu wa Arsenal Danny Welbeck baada ya kuwepo Emirates kwa miaka 5. Ameondoka bila ada yoyote ya uhamisho. Kabla ya kujiunga na Arsenal, Welbeck alikuwa Manchester United kwa miaka 6 akishinda ligi kuu mwaka 2013. Norwich City ambao wamepanda daraja wamemsajili Ibrahim Amadou kutoka Sevilla ya Hispania kwa mkopo hadi mwisho wa msimu. Watakuwa na uwezo wa kumnunua baada ya msimu kumalizika. Kiungo huyu mkabaji kutoka Cameroon aliichezea Sevilla mara 29 msimu uliopita. Na wakati huo huo, mshambuliaji wa Manchester United Romelu Lukaku atapigwa faini na klabu yake kwa kukosa mazoezi. Lukaku alikuwa akifanya mazoezi na timu yake ya zamani ya Anderlecht katika siku mbili zilizopita. Mchezaji huyo anawindwa na Inter Milan na Juventus, na muda mfupi tu uliopita Inter wamepanda dau kubwa zaidi kuliko walilotoa, na tutasubiri matokeo ya dau hilo kama litapokelewa. Mwisho wa habari za michezo. Katika taarifa nyingine, kisiwa kilichokuwa koloni la Ufaransa kijulikanacho kama Devil's Island au kisiwa cha Shetani kilikuwa kikitumiwa sana kama gereza kwenye karne ya 19 na 20. Kilifunguliwa rasmi mwaka 1852, lakini mamia ya wafungwa walifariki dunia wakijaribu kutoroka, huku maelfu wakifariki kwa maradhi na mateso. Mwaka 1991 BBC ilitembelea kisiwa hicho ambacho kwa sasa ni kisiwa cha utalii. Elizabeth Kazibure anatueleza zaidi.
Ni kilomita 16 pembezoni mwa bahari, maji ya samawati yanang'aa, visiwa vitatu ambavyo vilileta hofu kubwa sana kwa watu wa Ufaransa, The Devil's Islands. Wahalifu walioletwa kwenye gereza hili, kilomita 1000 kutoka nyumbani kwao, walikuwa na maisha magumu yaliyopitiliza. Watu 6,000 waliotiwa hatiani waliwekwa ndani ya visiwa hivi vitatu. Hali ilikuwa mbaya, maaskari walikuwa wakatili, huku wafungwa wengine wakisemekana kuwa ni watu wenye roho mbaya sana. Ni wachache ambao walifanikiwa kuondoka hapa wakiwa hai. Wafungwa walipokufa, papa walilishwa miili yao. Hukuweza kutoroka kutoka visiwa hivi, ilikuwa kama kuzimu iliyopo duniani iliyodumu kwa muda wa takribani karne moja mpaka gereza hilo hatimaye likafungwa mwaka 1953. Wafungwa wa mwisho waliishi peke yao kwenye vyumba vya magereza vyenye giza nene na vya kubanana, wakilazimika kubaki na mawazo yao kujifariji. Lakini kwenye ndoto zao hawakufikiria hili kutokea hata siku moja. Maboti yaliyojaa watalii kuja hapa na kutembea katikati ya miti ya michikichi chini ya jua zuri kwenye anga ya bluu, huku wakitembelea mabaki ya gereza hili kwa usalama kabisa, wakiamini wataondoka hapa wakiwa hai muda wowote wanaotaka. Visiwa hivi sasa vina hoteli na hii hapa imo ndani ya jengo lililokuwa linatumiwa na maaskari wa gereza. Meneja anasema bahari imekuwa salama kuogelea kwa sababu papa waliondoka pale walipoachwa kupewa miili ya wafungwa.
Now the shark outside, following the fishing boats.
Sasa papa wameenda nje, wanayafuata maboti ya uvuvi. Hakuna papa wowote hapa, pako salama kabisa.
There is no more shark.
Ndani ya hospitali hii michoro ya wafungwa bado imebaki kwenye kuta. Na vyumba hivi ambapo maelfu ya wafungwa waliteswa na kufa ni ukumbusho wa historia hii ya kusikitisha. Elizabeth Kazibure, BBC.
Na tuangalie ujumbe wako sasa kuhusiana na sakata lile la nchini Kenya. Hapo ujumbe wako Salma Pazi unasema kwamba kama msichana kishatimka usiku, asubuhi mtoto namwachia nani kama si kwenda naye kazini? Asante sana. Na Mutabazi Mshuma, wewe unasema kutafuta umaarufu tu, kama angekuwa muuguzi au daktari angekubaliwa kuingia naye kuhudumia wagonjwa. Na Elia Renat unasema mtoto ana haki ya kukaa na mama yake. Waziri nchini Australia alikuwa akihutubia bungeni huku akinyonyesha. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Tutakuwa tena hewani kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik.